Mwana wa Mungu na Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, tumepata nafasi nyingine ya kipekee sana mimi kukutana pamoja na wewe katika madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Imekuwa ni Jumapili nzuri kabisa. Mungu na uhakika amesema na maisha yako. Kwa wewe ambaye ulipata nafasi ya kwenda kanisani ama kusikiliza mafundisho kwa namna yoyote ile, Mungu wa mbinguni atende wema wake kwenye maisha yako. Lakini wewe ambaye umeendelea kujifunza pia kwenye madhabahu ya siri za Biblia kupitia YouTube channel zetu, Mungu wa mbinguni aonekane kwenye maisha yako. Pia uendelee kujifunza zaidi na zaidi ili uendelee kuimarika kiroho. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hili ni eneo pekee ambalo tunapata nafasi ya kushirikiana neno la Mungu na kuingia kwenye maombi pia. Kama wewe ni mgeni, watu wengi sana wameendelea kujiunga, basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, sehemu ambayo tunakula na kukua kiroho, na ni sehemu ambayo Mungu mwenyewe ameichagua ili akutane na watu wake. Sababu ya wewe kuingia mahali hapa ama kukutana na hii madhabahu ni kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka atende kwenye maisha yako, na ndio maana ameweka sababu ya wewe kufika ama kuifahamu madhabahu hii. Huenda umetumiwa na ndugu yako labda link, ama umekutana nayo tu kwenye mitandao na ukaamua kujiunga. Nambari ya simu umeitoa kwenye YouTube, umeitoa kwenye TikTok, ama umeitoa kwenye Instagram na sehemu nyingine yoyote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hauko hapa kwa bahati mbaya, upo hapa kwa kusudi kamili kabisa la Mungu mwenyewe. Nikukaribishe katika maombi haya, lakini pia kabla ya maombi huwa tunakuwa tunaingia katika neno la Mungu, halafu baada ya hapo moja kwa moja tunaenda katika maombi. Na kabla sijafanya lolote, naomba nikutambulishe tu jambo la msingi sana kwamba wiki hii mpya ambayo inaanza siku ya kesho, kwa siku zote 7 kuanzia usiku huu Jumatatu ya kesho na kuendelea kabisa mpaka siku ya Jumapili, tutakuwa na neno la Mungu ambalo linatufahamisha ama tutakuwa tunafahamu maarifa ya kimungu kuhusiana na swala zima la ulinzi. Lakini pia zaidi ya yote tutakuwa na maombi ya ulinzi, ulinzi kwenye mali zetu, ulinzi kwenye ndoa zetu, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwenye kazi, ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye afya, sehemu nyingi zote ambazo tunahitaji ulinzi wa Mungu, basi tunakwenda kuuthibitisha kwa njia ya maombi ambayo tunakwenda kuyaomba, kwa sababu neno lake linasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Kwa hiyo hatuna mashaka na maombi ambayo tutakuwa tunayafanya kwa wiki hii nzima. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Kama nilivyokuandikia hapo awali, unaweza ukafanyika mtumishi pia, hata wewe ukatumika madhabahuni kwa kutuma link ya maombi ama kutuma link ya group watu waweze kujiunga zaidi, kama ni familia yako, kama ni ndugu zako, kaka, dada, mtu yoyote popote alipo, ulimwenguni kote alipo, unaweza ukamtumia link au ukamtumia nambari yangu ya simu na atajiunga moja kwa moja kwenye group la maombi, na vile ambavyo atakuwa anafanikiwa, Mungu atakuwa anakutimizia wewe mema, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki huyo mtu ajiunge katika madhabahu hii ya siri za Biblia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa yale ambaye utachukua hatua hii, lakini pia Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye unaendelea kuachilia sadaka zako, zinasaidia sana sisi kufanya kazi kwa upana na kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa vile watu ambao watakuwa wanakumbukwa na Mungu, wanakombolewa, wanapata wokovu na vitu vingine kama hivyo, Mungu pia hataacha kuikumbuka sadaka yako na kukutendea wema wake. Naomba tuingie kwenye neno la Mungu leo. Tunatazama Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 20. Ni vyema pia mtumishi wa Mungu kama wewe unanisikiliza ukawa na Biblia, itasaidia sana, itasaidia sana ukiwa unafuatana nami. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini mstari wa 4 ndo pointi yetu ya msingi hapo, tutaanzia hapo. Lakini naomba nikupitishe kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Nisikilize vizuri, sio mimi ninayesema, ni neno la Mungu linasema hivyo. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Mstari wa 3, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Kwa ajili ya wao. Mstari wa 4, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Unaona, mstari wa 4 na mstari wa kwanza una maneno mazito sana ambayo napata nafasi nzuri sana ya kusimama nayo katika maombi. Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenye kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Lakini mstari wa kwanza tukirejea, Biblia inasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Unaelewa vizuri, neno la Mungu linatusisitiza jambo.
Kutokuwa na hofu. Tumekuwa na hofu sana kwenye kesho zetu juu ya ndoa zetu, kesho zetu juu ya kazi, kesho zetu juu ya biashara, kesho zetu juu ya watoto wetu, kesho zetu juu ya mahusiano. Na yote hii ni kutokana tu na mifumo ya maisha mbalimbali ambayo inaendelea kutokea, mabadiliko mbalimbali. Sasa hivi kuna tatizo kubwa sana ama badiliko kubwa sana ambalo uhakika ni kwamba limekumba karibia ulimwengu mzima. Unaelewa, vitu vimepanda, hali imebadilika kabisa, mambo ni kama hayaendi. Lakini wewe usiwe mmoja kati ya watu ambao wataendelea kutengeneza hofu ndani yako, kwa sababu Biblia kuna sehemu inasema wataanguka maelfu kwa maelfu, lakini wewe utapita katikati yao, utapaa juu kama tai, utakimbia. Unaelewa? Yani wapo ambao wataanguka kutokana na changamoto ambayo inatokea kwenye ulimwengu huu, wapo ambao watakata tamaa, wapo ambao wataharibika kabisa kwenye biashara zao, wapo ambao watapunguzwa kwenye kazi zao ofisini. Lakini wewe mtu wa Mungu, utakapopata nafasi ya kujitambua na kulitambua kusudi lako mbele za Mungu na kutambua kwamba unalindwa na una haki mbele za Mungu, hakuna jambo baya litakalokupata. Wala usiwe na mashaka. Ondoa mashaka kabisa kwenye akili yako, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe. Sasa hawa farasi, haya magari na watu wengi kuliko wewe, ndio hizi changamoto ambazo tunakutana nazo. Huenda ni magonjwa, huenda ni mfumuko wa bei, huenda ni uchumi wako umeyumba kabisa. Ndio hivi vitu ambavyo Mungu anasema. Sasa anasema usiwaogope, yani usiogope magonjwa unayoyaona, usiogope ugumu wa maisha ambao unapitia watu wengine ama unakumba nchi yako, usiogope chochote, kwa sababu Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Unaelewa vizuri? Yeye yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe. Haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia changamoto gani, Mungu yuko pamoja nawe. Na usiku wa leo ninakwenda kutamka nafasi nyingine kwenye moyo wako, ukapate kuamini ya kwamba yuko Mungu anayekulinda, yuko Mungu anayekusaidia, yuko Mungu anayekuwezesha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nafasi hii nyingine ya upendeleo. Ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako. Umetupa nafasi nyingine tena ya kujifunza kutoka madhabahuni pako. Umetufahamisha Bwana kuhusu maarifa na hekima ambayo tunapaswa kuwa nayo kama watoto tunayekuamini Bwana. Asante kwa ajili ya hii nafasi ya kipekee Bwana, na haya maarifa ambayo tumeachilia kwenye madhabahu yako na yamemfikia kila mmoja aliyepata nafasi ya kusikiliza. Huenda watu wengi wamekuwa na hofu kwenye kazi zao, watu wamekuwa na hofu kwenye biashara zao, na hii ni kutokana na hali ilivyobadilika ulimwenguni. Watu wamekuwa na hofu kwenye afya zao, labda magonjwa makubwa na mazito yanaendelea kuwaandama. Watu wamekuwa na hofu na afya zao, wamekuwa na hofu na akili zao, wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Wamekuwa na hofu na mahusiano yao, hawajui kama yatadumu ama vipi. Wamekuwa na hofu na watoto wao na changamoto ambazo wanakutana nazo mashuleni na mitaani. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine mpya Bwana ambayo umetupa ili tuweze kujifunza mbele zako. Ninazo kila sababu za kutamka ushindi kwenye mioyo ya watoto wako. Mbegu ambayo tunaipanda usiku huu kutoka madhabahuni na ikachipue Bwana, mbegu ya ujasiri, mbegu ya ushindi, mbegu ya kuona inawezekana, mbegu ya kutokukata tamaa, mbegu ya kibali cha kupiga hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu, ninamkabidhi mtoto wako mikononi mwako, ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako, ninakabidhi mahusiano ya mtu huyu mikononi mwako, mahusiano ya dada huyu, mahusiano ya kaka huyu, ninakabidhi familia yake mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Umeahidi ya kwamba utatulinda, umeahidi ya kwamba utatutunza hata tunapotoka kwenda vitani kupigana na adui zetu. Umesema Bwana, tusiogope, tusiogope wingi walio nao, tusiogope magari walio nayo, tusiogope silaha walizo nazo, lakini Bwana tuendelee kukutumaini wewe, Bwana tuendelee kukutegemea wewe, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nasi, uko pamoja na mtoto wako kwenye mahusiano yake, uko pamoja na mtoto wako kwenye ugonjwa alio nao, uko pamoja na mtoto wako kwenye biashara yake inayoyumba, uko pamoja na mtoto wako kwenye kazi yake ambayo haina mwelekeo. Asante kwa sababu unakwenda kufanya jambo jipya. Asante kwa sababu liko tumaini unakwenda kuliweka. Ninaachilia ulinzi kwenye kazi yake, naachilia ulinzi kwenye hatua zake, naachilia ulinzi kwenye maamuzi yake, ulinzi kwa watoto wake, ulinzi kwenye ujauzito wake, ulinzi kwenye kazi, kwenye biashara, ulinzi kwenye afya yake, na chochote anachotamani uonekane Bwana, wala usipunguke kwake, usipungue kwake Bwana, uongezeke zaidi na zaidi, uongezeke kwenye maisha yake, tumaini lake likawe thabiti, imani yake ikawe thabiti, ukamtunze na kumsaidia Bwana. Wapo watakaoanguka, wapo watakaokata tamaa, wapo watakaohisi kushindwa, wapo watakaopoteza dira kabisa. Hao watu wapo, hao watu wapo, na huenda ni ndugu zake, huenda ni wafanyakazi wenzake. Wapo watu wataona haiwezekani kuendelea mbele, lakini kwa sababu iko nguvu yako ndani ya mtoto wako, ataendelea mbele Bwana, ataendelea mbele Jehova. Unakwenda kuonekana kwenye maisha yake. Mpe nguvu ya kusonga, mpe nguvu ya kusonga mbele, nguvu Ya kusonga mbele. Ninatamka nguvu ndani yako, natamka nguvu ya kuendelea ndani yako kwa jina la Yesu. Wewe unayeamini maombi haya, wewe unayeamini kupitia jina la Yesu, natamka nguvu ndani yako, nguvu ndani yako. Hata usiamini, ninatamka nguvu ya kuamini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ingia ndani ya mtoto wako, ingia na nguvu zako, tuma jeshi la malaika wakamkumbushe kwamba anaweza, wakamkumbushe kwamba asiogope, maana umetutamkia na umesema tusiogope kila itwapo leo, kila itwapo leo. Bwana umetuambia tusiogope, maana wewe uko pamoja nasi, maana wewe hautatupungukia, maana wewe hautatuacha, hautaiacha familia ya mtu huyu, hautaacha watoto wake, hautaacha kazi yake, hautaacha nyumba yake, hautaacha huduma yake, hautaiacha afya yake. Utakuwa pamoja naye anapokuwa chini, anapokuwa juu, utamfuta machozi Bwana katika jina lako takatifu. Na hata wiki nzima Bwana ninaiweka mikononi mwako, vile tunaendelea kujifunza juu ya ulinzi mkamilifu, vile ambavyo unatulinda, vile ambavyo unatuwazia mema Bwana, ninakabidhi siku zote mikononi mwako, ninayakabidhi masaa yote tutakayokuwa tunajifunza mikononi mwako, masaa yote tutakayokuwa tunajifunza mikononi mwako Bwana, ukatukumbuke Bwana, ukatupe maarifa. Ninamwachilia Roho Mtakatifu ndani ya watoto wako, akawafundishe zaidi ya kile nakisema, akawafundishe zaidi ya kile nakitamka. Bwana ukasaidia watoto wako, Roho Mtakatifu akakufundishe, Roho Mtakatifu akakuwezeshe, Roho Mtakatifu akakusaidie, akakupe nguvu mpya, akakupe uwezo mpya, akakupe mawazo mapya, akakupe hatua mpya, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo, jina tunaloliamini, jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka, jina lenye ushindi, jina lenye kibali kwa kila anayeliamini, katika jina lako takatifu. Baba, hata watoto wako wanaoamini na kutoa sadaka zao kutoka maeneo mbalimbali, Bwana Yesu ukawakumbuke. Bwana Yesu usikae kimya juu yao, ukatende mambo mema, ukatende mambo mema, maana Mungu wewe unajua, kupitia sadaka zao tumeendelea kuweka wigo mpana wa kufundisha watoto wako, wa kufikia ulimwengu kiurahisi. Tumekuwa tukitumia sadaka zao kwa ajili ya kuhubiri Injili, kuhubiri neno lako Bwana, na watu wako wamekuwa wakiokolewa, watu wako wamekuwa wakifunguliwa, watu wako wamekuwa wakisaidika, watu wako wamekuwa wakiwezeshwa. Bwana, si tu kuikumbuka madhabahu ya siri za Biblia, asante kwa sababu umeendelea kutuimarisha, lakini pia kumbuka watoto wako ambao wameweka imani Bwana katika sadaka wanazoziachilia. Bwana Yesu, si kwamba wana fedha nyingi, si kwamba wana kipato kikubwa, lakini ni imani na upendo kwa kufanya kazi yako. Usikae kimya kwenye mambo yao, ukawakumbuke mmoja baada ya mwingine, ukakumbuke familia zao, ikawe sababu ya kutendewa mema, sadaka zao ikawe sababu ya kutendewa mema, katika jina la Yesu. Ninazitamka na kuziachilia baraka hizi kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa jina lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya usiku huu, maana unakwenda kuwalinda na kuwatunza. Nyumba zao zinakwenda kuzingirwa na malaika, na kataro zozote za adui hazitapata nafasi kwenye nyumba zao. Ndoto zote mbaya ambazo wamekuwa wakioteshwa, katika jina la Yesu ninazisitisha, ninazisitisha, hazina mamlaka kwa jina lako takatifu. Walio wagonjwa wakapokee afya, walio na umasikini wakapokee fedha, waliokosa kazi wakapate kazi, wanaotamani kuanzisha biashara na wakaanzishe biashara. Iko nafasi ya kuanza upya Bwana kwao, ukawape nafasi ya kuanza upya Bwana. Haijalishi wameshindwa kwa kiasi gani, haijalishi jana wamekwama kwa kiasi gani, lakini kwa nguvu ya ujasiri ambayo unaweka ndani yao usiku huu Bwana, ukawape sababu ya kushinda kwa jina lako takatifu. Nasema asante, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu, umebarikiwa na Bwana Yesu. Hakikisha unaendelea kubaki zaidi kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Kama nilivyokuambia awali, shirikisha watu zaidi na zaidi, kwa sababu wiki hii tuna mafundisho makubwa sana sana. Unajua, unaweza ukafanya kila kitu duniani, lakini kama hakuna ulinzi wa Mungu hautafika popote. Adui atakuwa anakupiga mara zote. Adui atakuwa anaachilia silaha zake, unapigwa kwenye kazi, unapigwa kwenye biashara, unapigwa kwenye ndoa, ukigeuka huku wanapigwa watoto, ukigeuka huku vifo, ukigeuka huku changamoto zinakuwa nyingi, unaguswa uchumi wako unayumba. Kwa hiyo usipokuwa na ulinzi, cha kwanza tunachotamani ni ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako, na baada ya hapo tunaanza kuachilia baraka sasa. Kwa hiyo Mungu akutunze mtu wa Mungu, Mungu akubariki unayeachilia sadaka, Mungu akubariki ambaye unashirikisha watu wengine pia mafundisho haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.